Kapteni Silima amesema vibanda hivyo vipo kinyume na utaratibu na havina muonekano mzuri katika suala la usafi wa mazingira, na kwamba uwepo wake unapelekea athari nyingi ikiwemo uchafuzi wa mazingira. Akishiriki katika zoezi la usafi uliofanyika katika soko la samaki Mazizini, ameitaka Manispaa Magharibi B kusimamia zoezi la kuhakikisha vibanda hivyo vinaondoka kwa muda uliotakiwa, kwani wamiliki wa vibanda hivyo wameshapewa muda wa kuviondoa, lakini bado wanaendelea kukaidi agizo hilo.
Ukweli kwamba bado tunaendelea kuwaelimisha na tutawapa muda wa kuona kwamba wataviondoa hivi vibanda, lakini huo muda tutakaowapa kwa kupitia mkurugenzi, kama utakuwa umepita bado hawajaviondoa, inabidi tuje tuviondoe. Sasa hili tumesema tulizungumza hivi kwa mstakabali mzima kwamba wao wasijihisi kwamba sisi tumekuja kuwavunjia tu, lakini tunawapa muda.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Mohamed Abudu Mohamed amesema kufanyika kwa usafi katika eneo la soko la Mazizini kumetokana na kuibuka kwa vitendo viovu ambavyo vikiachiwa vitapelekea usumbufu kwa watumiaji wa eneo hilo.
Kufanya hivi ni kuonesha ishara ya umuhimu wa kuwa na usafi wa mazingira, kwa maana sisi wenyewe kwanza sote tunapaswa tuuchukie uchafu binafsi, alafu tuhakikishe tunasafisha maeneo yetu, kwa sababu kila mmoja akisafisha katika eneo lake, matokeo kutakuwa usafi wa nchi nzima.
Wakati huo huo, wafanyakazi wa ofisi ya Baraza la Wawakilishi iliyopo Chukwani wakiongozwa na Naibu Spika Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma wameshiriki katika usafi wa mazingira ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kutimia miaka 54 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Mgeni ameiomba jamii kuona umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za uzinduzi wa miradi ya maendeleo ambayo inalenga kufikisha huduma bora za kijamii kwa kila mwananchi. Akitolea ufafanuzi juu ya ushiriki wa watendaji wa ofisi hiyo, Katibu wa Baraza la Wawakilishi Biraya Isa Mselem anaeleza zaidi.
Sisi kama afisi ya Baraza la Wawakilishi leo hii na serikali pia imeiweka siku hii ya tarehe 31 Disemba, imeifanya ni siku ya usafi. Nasi tumejumuika na wenzetu kuungana nao kufanya usafi katika maeneo yetu ya ofisi pamoja na maeneo ambayo yanatuzunguka.
Nikiripoti kutoka Wilaya Magharibi B, Farhat Sheha.